Amua kufanya agano la kumtumikia Mungu wakati ukiwa na nguvu. Amen. Na ninaamini kila mmoja hapa bado anazo nguvu. Na tulianza kuangalia nini maana ya kuamua. Tukasema kuamua ni kuchagua, na utumishi wa kweli unaanzia kwenye kuchagua. Kuamua ni kuchagua, na tukasema kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama. Kumtumikia Mungu ni gharama. Hiki tunachojifunza vitabu vyake vinapatikana hapo nje, lakini nafikiri vimebaki vichache. Kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama, na kumtumikia Mungu ni gharama. Kwa lazima uwe tayari kulipa gharama ili usije ukaingia alafu ukatoka kwa kukimbia gharama. Amen. Ziko gharama nyingi, kuna kujikana na mambo mengine mengi. Lakini pia nikasema kuamua ni kukusudia moyoni na kwenye akili zako, kuambia moyo wako na akili zako mpaka vielewe ya kwamba mimi sio mtumishi wa fedha, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mtumishi wa umaarufu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mtumwa wa tumbo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Lazima ujiambie na ujiambie tena na ujiambie mara kwa mara, wewe unajaribu kujikumbusha, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo vimeua utumishi wa wengi. Wengi huwa tunaanza vizuri, lakini kwa bahati mbaya tunatoka kwenye mstari mbeleni kadri tunavyoendelea. Na moja ya kitu hatari sana kinachoweza kumtoa mtu kwenye mstari ni pesa, pesa na umaarufu. Bwana asifiwe sana. Usizingatie sana mambo ya umaarufu unapomtumikia Mungu. Lakini ukweli ni kwamba hivi vitu viwili pia havikwepeki ukitumika kwa uaminifu. Huwezi kukwepa hela, kuwa na hela ukitumika kwa uaminifu, na huwezi kukwepa kuwa maarufu ukitumika kwa umaarufu, kwa uaminifu. Lakini ni vitu ambavyo lazima ujilinde navyo, visigeuke kuwa ndio vinavyokudrive kumtumikia Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia kumtumikia Mungu ni nini na kumtumikia Mungu sio nini. Kasema kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo fulani. Unaweza ukawa na cheo na bado hautumiki, sio mtumishi. Lakini pia unaweza ukawa huna cheo na pia sio mtumishi. Na unaweza ukawa na cheo ni mtumishi, na unaweza ukawa huna cheo pia ukamtumikia Mungu. Amen. Na tulisogea, okay, tuliishia hapo. Kumtumikia Mungu ni nini? Kumtumikia Mungu ni kitu gani? Kumtumikia Mungu ni kuamua kujitoa kikamilifu katika kuhudumia mambo ya ufalme wa Mungu. Kumtumikia Mungu ni kufanya maamuzi, kuamua ni kuchagua, kuamua ni kuwa tayari kulipa gharama, kuamua ni kukusudia moyoni na akilini, kwa kuamua kujitoa kikamilifu katika kuhudumia mambo ya ufalme ni kuwa na ule mtazamo wa kiufalme, na ikishakuwa jambo la ufalme unafanya maamuzi ya kujitoa kikamilifu ili hilo jambo la ufalme lifanikiwe. Amen. Kwa kama unao huo mtazamo na unajitoa kikamilifu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, maana yake wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Lakini kumtumikia Mungu pia ni kuamua kutumia nguvu, vipawa, uwezo, akili na mali kwa ajili ya Mungu. Kumtumikia Mungu ni kuamua kutumia nguvu zako ambazo Mungu amekupa, vipawa ambavyo Mungu amekupa, uwezo wako ambao Mungu amekupa, akili pamoja na mali Kwa ajili ya Mungu. Unaamua kutumia kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya maslahi yako binafsi, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama wewe una nguvu labda ya kujenga kanisa au shughuli fulani inahitaji nguvu, labda huna hela lakini unazo nguvu, unaenda unajitoa kutumia nguvu zako, sio kwa ajili nyingine, kwa ajili ya Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Labda una vipawa, unajua kuimba, kuhamasisha, eneo labda la uongozi, kuorganize watu na vitu kama hivyo, na unafanya hivyo kwa ajili ya Mungu. Una ujuzi fulani, una akili fulani, una ujuzi wa ualimu labda, una ujuzi wa masuala ya fedha, una ujuzi wa ufundi fulani, na unaamua kutumia ujuzi wako kwa ajili ya Mungu. Labda kuna kitu cha kiufundi kanisani au mahali ambapo unajua ni kwa ajili ya Mungu, ni Injili, kuna kitu cha kiufundi na unaamua kutumia ujuzi wako bila malipo ikiwezekana, au kwa malipo kidogo ambao ni unatoa kama sadaka. Maana yake ukifanya hivyo kwa ajili ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa unajua kupamba, ukaamua kutumia ujuzi wako wa kupamba kanisa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Unajua kupiga keyboard, ukaamua kuwa unatumia ujuzi wako kwa ajili ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Unajua setup ya muziki, unautumia kwa ajili ya Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Amen. Sasa au una mali labda ukaamua kutoa mali zako kwa ajili ya Mungu, na gari litumike kwa ajili ya Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Sasa kitu ambacho ni cha msingi hapo kwenye utumishi ni hiyo kwa ajili ya Mungu. Hapo ndio kwenye msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu sio kuwa na kipawa, bali ni uchaguzi wa kutumia kipawa kwa ajili ya Mungu. Kumtumikia Mungu sio kujua kuimba na sio kuimba, bali unaimba kwa ajili ya nani? Unatumia kipawa chako kwa ajili ya nani? Unaimba kwa ajili ya nini? Kumtumikia Mungu sio kujua kuhubiri, ila unahubiri kwa ajili ya nini? Unajua kuna mwingine anaimba ili aonekane, aonyeshe sauti. Yaani akipewa maiki, ndani yake kinachomdrive kuimba na kugeuza hizo sauti ni ili wanione kwamba na mimi najua. Huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu sio mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unahubiri kwa ajili ya nini? Inawezekana mtu ana ajenda yake binafsi ndani yake, japo anahubiri kabisa neno hivi, huyu sio mtumishi wa Mungu. Inawezekana mwimbaji dada amejiunga na kwaya ili na yeye wamuone, wamuoe. Kuna wengine kabisa sasa na wewe ukae kwenye kwaya wewe unaonekana onekana ili upate mume. Na huyu naye ni mtumishi wa Mungu. Amejiunga praise ili wamuone aolewe. Huyu ni mtumishi wa Mungu? Sio mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kwenye utumishi hatufanyi vitu kwa ajili yetu binafsi, tunafanya vitu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo linapokuja swala la utumishi, kwa nini unafanya ni muhimu kabla ya unafanya nini. Japo watu wengi utumishi watu tunaangalia anafanya nini, lakini utumishi mbele za Mungu, kwa nini unafanya, inakuja mbele ya unafanya nini. Kwa nini ninafanya ninachokifanya ni muhimu kabla ya ninafanya nini, ndio inatangulia mbele za Mungu. Kwa wanadamu wanaangalia unafanya nini, Mungu anaangalia kwa nini unafanya. Kwa nini ni muhimu kabla ya unafanya nini. Ndio maana kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, Ni muhimu sana kabla ya kufanya kitu chochote ndani yako uwe umeshaparekebisha, yaani umeshashughulika na ile hali ya ndani. Kwa nini ninataka nifanye ninachokifanya? Bwana asifiwe sana. Wainjilisti tupo, wapo wainjilisti hapa. Kwa nini unataka ukahubiri nje ya Tanzania? Ni muhimu kabla ya kwenda kuhubiri nje ya Tanzania. Kwa nini unataka ukahubiri nje ya Tanzania? Ni muhimu kabla ya kwenda kuhubiri nje. Kwa hiyo ni vizuri ujitengeneze huku ndani yako. Kwa nini unataka na wewe urekodi na wewe nyimbo zako ziwe zinapigwa? Kwa nini unataka uende studio kurekodi? Ni muhimu kabla ya tukio lenyewe la kwenda kurekodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba kitakachomfanya mtumishi wa Mungu kuwa mtumishi mzuri ni kutengeneza na kurekebisha motivu yake ya ndani. Kila anachokifanya iwe ni kwa ajili ya Injili, iwe ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na isiwe kwanza kwa ajili ya faida yake binafsi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unarekebisha motive, na sio swala la muda mrefu. Unaweza tu kaamua kuanzia leo ninachofanya nafanya kwa ajili ya Mungu. Ukiona bado hauko kwa ajili ya Mungu, yani unaenda unataka kwenda kusafisha kanisa, lakini ukiangalia motive yako ni ili mchungaji anione na mimi nasafishaga kanisa, mimi nashauri bora kwanza usubiri au utengeneze mazingira ambayo hautaonekana ili ujiponye wewe. Kasafishe bila kuonekana ili utengeneze urekebishe motive yako ya ndani. Hakuna shida kufanya kitu wakati unaonekana, lakini hata unachofanya wakati unaonekana, lengo lisiwe kuonekana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Hakuna shida kutoa. Unajua hata hii motive ya kutoa ndio imeleta shida makanisani. Ndio maana leo hii ukitaka kujua hii kitu kinashika wengi, nikisema kule makanisani, tukisema zaka, si watu wanaandika majina wanaleta bahasha. Tukisema kuanzia leo, natolea mfano watu wa Mungu, siweki jambo jipya. Kuanzia leo zaka utakuwa unaleta bila jina lako. Jaribisha mwezi mmoja, utashangaa ita drop, yale mapato yatapungua. Kwa sababu gani? Wengi wanafanya ili waonekane. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anasema alikuwaga na utaratibu wa kuleta zaka bila mtu kuja mbele. Kwa zaka tu kunakuwa na kapu hapo bila mtu kuja kutambuliwa hivi na bahasha yake na kuombewa, alafu baadaye tu linakuwepo tu kapu, ili kapu utaweka zaka yako hapa sadaka. Sawa? Kwa hiyo akawa anasema watu wanakuja tu. Baadaye anasema akabadilisha utaratibu. Akasema wale wa zaka wote wao wanakuja mbele na kuinua bahasha. Anasema ule utaratibu uliongeza mapato karibu mara mbili. Sasa mimi nikaanza kujiuliza kimoyomoyo, kwani wale waliokuwa wanasubiri waitwe mbele ndio watoe zaka, kweli walikuwa wamemaanisha kutoa zaka au wamemaanisha kuonekana mbele na wenyewe wanatoa zaka? Unajua watu wengi hii motive haijakaa sawa. Maana nikikwambia tuna changizo, samani watumishi wa Mungu, nikisema tuna changizo, kila mtu aandike kwenye kikaratasi kiasi ambacho anasikia moyoni kutoa. Andika tu, alafu ulete hapa tukusanye, alafu tuhesabu zile ambazo zimeandikwa, alafu tuseme tunatembeza maiki. Tunatembeza nini? Maiki. Unasema unachotoa. Huyu mtu ambaye angeambiwa aandike bila kupewa maiki anaweza akaandika 5,000. Ila akipewa maiki aseme, anasema 20,000. Ile 15 ya maonyesho, 5,000 ndio ulikuwa unampa Mungu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kama wewe motive yako ni kwa ajili ya Mungu, kwa nini ibadilike? Kwa nini itoke kuwa 5 iende kuwa 20? Unagundua watu wengi motive zao haziko sawa sawa.
Wana shida ndani. Wengi tunafanya kwa ajili ya kuonekana. Hakuna shida kufanya ukiwa unaonekana. Shida inakuja kufanya kwa ajili ya kuonekana. Unaweza ukafanya kitu ukiwa unaonekana, lakini sio kwa ajili ya kuonekana, ni kwa ajili ya Mungu wako. Kwa hakikisha unapotaka kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, hakikisha ndani yako unafanya kwa ajili ya Mungu. Ndio maana kuna watu mchungaji akiwa around anajifanya ana bidii kweli ya kazi kanisani. Mchungaji akipotea na yeye ana, kwa sababu wengi wanataka waonekane kwa watumishi kwamba wanafanya kazi. Huyu sio mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa mchungaji, kwa sababu mchungaji ndio motivu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kufanya unachokifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Kwa nini umtumikie Mungu wakati unazo nguvu? Kwa nini umtumikie Mungu ukiwa kijana? Kwa nini umtumikie Mungu ukiwa kijana? Namba moja, kwa sababu hautadumu kuwa kijana. Ipo siku utazeeka. Kwa nini umtumikie Mungu ukiwa kijana? Kwa sababu hautadumu kuwa kijana. Kuna siku utazeeka. Na ukizeeka hautaweza kufanya kile unachotaka kukifanya kama unavyotaka kukifanya. Bwana asifiwe sana. Ni bahati mbaya kwamba kuna namna ukiwa kijana haujioni kama utazeeka. Eti mabinti, ukijiangalia unahisi nao utakuwa mzee. Yaani utakuwa bibi kabisa, bibi kabisa. Kuna namna hii taarifa huwa akili inaificha kwamba nami nitazeeka, nitakuwa kikongwe. Wengi wakiwa vijana hawajioni kama watakuja kuzeeka. Lakini ukweli ni kwamba hata wazee walikuwa nani? Vijana. Hata wazee walikuwa vijana. Kwa kama wazee walikuwa vijana, na wewe kuna siku utakuwa mzee. Mwambie jirani yako, na wewe utakuwaga mzee. Mwambie na wewe utazeeka tu siku moja. Kuna namna ukijiangalia kwenye kioo msichana, unaweza ukafikiri unatumia masaa mengi kwenye kioo kwa sababu unahisi kama hautazeeka, unaona la kujiangalia. Ushawahi kumuona Bi Kizee anapoteza dakika 20 kwenye kioo? Kwa nini? Mikunjo kunjo. Mikunjo kunjo. Akijiangalia anaona mamikunjo kunjo. Kuna wakati Mnishi aliimba wimbo mmoja akasema hata upake wanja, upake Creaton, uso unafanya nini? Kuna wakati hadi makeup haikai. Yaani utasiliba baadaye imejikunja. Sasa hivi unahangaika na makeup. Kwa hiyo ni bora utumie nguvu zako ukiwa kijana vizuri. Kwa sababu kuna wakati utafanya nini? Utazeeka. Na ukizeeka hutafanya vile ambavyo ulikuwa unataka kufanya kwa namna ambayo unataka kufanya. Wakati wa harusi yangu, wakati wa harusi yetu, yule MC alituita mbele, mimi na mke wangu. Na mimi nilioa mdogo, nilioa na miaka 27. Kwa hiyo na mke wangu alikuwa na miaka 23. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo akatuita mbele, alafu akamuita baba yangu, akamuita na mama mkwe wangu, mama ya mke wangu. Akaniambia mimi niende nisimame mbele ya mama mkwe tuangaliane. Alafu akamwambia baba mke wangu asimame mbele ya baba waangaliane. Na mimi mke wangu ni mtoto wa mwisho kwao. Yaani mama yake alimzaa akiwa anajua ameshakoma kuzaa, akiwa na miaka 50 na alijua ni uvimbe mpaka mimba ya miezi 6. Ndio maana akaitwa Neema, kwa sababu yadi alikuja tu hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaimagine mke wangu ana miaka 23, mama mkwe yuko kwenye miaka 70. Unaweza ukaona. Kwa hiyo akaniambia muangalie mama mkwe wako, akaniambia unaona mama mkwe wako alivyo? Mke wako akizeeka atakuwa kama mama mkwe.
Na unamwona baba mkwe alivyo, akamwambia mke wangu, mume wako akizeeka atakuwa kama baba mkwe. Kuna namna akili huwa haifikiri kama utakuja uzeeke, lakini ukweli ni kwamba utakuja kufanya nini? Ukitaka kuelewa ninachokisema, tafuta picha yako ya miaka 10 iliyopita. Ukiangalia sema kadogodogo, maana yake umri umeenda. Sio wewe tena, mambo yamebadilika. Ndio maana wengine hadi unaamkiwa shikamoo unamwangalia mara mbili. Kwani mimi nimekuwa wa aina hiyo? Kwa sababu umri hausimami, watu wa Mungu. Na kuna siku utazeeka, na ukizeeka utashindwa kutumika kwa namna ambayo unafanya nini? Unatumika. Wale ambao tumeshavuka miaka 40 wanaweza wakawa mashahidi. Kuna namna ulikuwa na nguvu kati ya miaka 20 hadi 30. Yaani kila kitu unaweza kukifanya kwa nguvu na vurugu zote, ambayo iliendaenda ile ikifikaga 40 kwenda juu, kuna namna unasikia kabisa kuna kitu kimeanza kutokea kwenye mwili. Nakwambia ukweli, kama hujafikisha 40 unaweza usielewe. Ndio maana kuna utulivu mwingi sana huwa unaanzia 40. Kama mtu ana gari ana vurugu nyingi, wewe muangalie vizuri. Akifikisha 40 tu kunaanza kuwa na kautulivu. Ndio maana hata huko mtaani wanasema maisha yanaanza 40, life starts at 40. Bwana asifiwe sana. Unasikia mabadiliko kabisa ya mwili. Kuna namna mwili umeanza kujua kuna mahali pengine tunaelekea. Lakini ukiwa huku chini unaweza usifikiri kama huo mwili kuna wakati utaanza kusikia mabadiliko. Unajua kuna vijana na mabinti hapa anaweza kufanya hivi. Mchukue mama wa miaka 70 alafu mwambie fanya hivi. Akiruka moja tu. Sasa leo na nguvu unashindwa kutumia nguvu zako kumtumikia Mungu. Mwambie jirani yako hata wewe utazeeka. Mwambie hata wewe utazeeka. Mwambie hata wabibi walikuwaga na dimples. Ulishawahi kuona bibi ana hips? Yaani bibi hivyo vinguo unavyotuvalia vya kubana hivyo, itafika mahali unakuwa unarushia tu dela. Kwa sababu ukibana inakuwa huyu mama mfanyaje manyamanyama. Hayo manyamanyama ndio alikuwaga hips. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unatumia ujana wako kwa kumtumikia Mungu, ili wakati wa uzee usije ukawa wakati wa kujilaumu. Usitumie ujana wako kwa uharibifu, alikuwa anasema Bishop. Usitumie ujana wako kwa uharibifu, tumia ujana wako kwa utumishi, ili ukifika uzee unasema namshukuru Mungu, nguvu zangu zote nilizimalizia kwa Mungu, na utakuwa na uzee mwema. Sasa wewe kijana unalukaluka na wadada, unategemea uzee mwema. Subiria tezi dume tu huko mbele. Nakwambia ukweli, subiria mateso. Mungu atafutwi tu uzeeni, Mungu anaanza kutafutwa kwenye ujana. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mtumikie Mungu ukiwa kijana. Tumia ujana wako kumtumikia Mungu, kwa sababu kuna wakati utazeeka. Biblia inasema kwenye Yohana 9:4. Yohana 9:4 anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Hilo neno ni mchana, weka maadamu ni kijana. Anasema usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Mchana wa mtu ni ujana wa mtu. Sasa ni kujitoa akili kufikiri kwa sababu ni mchana hakutakuwa usiku. Ni kujitoa tu akili kufikiri kwa sababu unaona mwanga, giza halitakuja. Unazima data, unajikata network. Giza litakuja, uzee utakuja, unataka au hautaki. Na ni vizuri ukubaliane na hii kweli, vinginevyo utaanza kuwa unapambana na vijana. Ushaona wazee anapambana na vijana?
Yaani mvi zimeshajaa, lakini ukiona anavyonyoa anapambana aendelee kuwa kijana. Umri umekataa. Kubali matokeo kwamba umri umefanya nini? Umegoma. Unaanza kuhangaika, mimi nianze kuhangaika kuvaa visuruali vya umu, si ndio vijana mnavaa kisuruali kinaishia huko. Afu kamebana. Unapambana, umri umegoma. Kubali matokeo. Na haya ni matokeo ya kutotumia vizuri ujana. Ndio unajaribu kulazimisha uendelee kuwa kijana. Wanione na mimi bado kijana. Umeshazeeka, mvi zimekuja. Upara umekuja. Unajua ukimwona mtu kama mimi hapo unasema huyu jamaa alikuwaga bila nywele. Mimi nikuaga afro. Eti mtumishi wa Mungu tupige afro sasa hivi. Inakubali hiyo? Imegoma. Tutakuwa vituko, yani unashangaa vimeota huku alafu. Kwa hiyo ukienda saluni unamwambia tu angalau hapa viacheache uendelee angalau kuonekana onekana kidogo kijana. Lakini Biblia inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, maadamu ni kijana. Kwa sababu mchana umefananishwa na ujana. Ukisoma Mhubiri sura ya 11 mstari wa 7. Mhubiri 11 mstari wa 7 anasema kweli nuru ni tamu. Hilo neno nuru weka tu ujana hapo. Kweli ujana ni mtamu. Tena ni jambo la pendeza macho kutazama jua, kutazama mchana, kujiangalia ukiwa kijana. Inapendeza. Naam, mtu akiishi miaka mingi unagundua aongelei tu masuala ya nuru na jua, anaongelea masuala ya umri. Mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili. Alafu mstari wa 9 anasema wewe kijana ufurahie ujana wako. Kwa hiyo aongelei masuala ya nuru, anaongelea masuala ya ujana. Anasema ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Hukumuni ni uzeeni. Ndio maana Mhubiri 12:1 anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Alafu mstari wa pili anasema kabla ya jua, nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Kwa Yesu aliposema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye alinipeleka maadamu ni mchana, anaongelea wakati tukiwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati utakuja utaweza kufanya unavyotakiwa kufanya au unavyotaka kufanya. Na wakati mwingine huo wakati sio uzee tu, kuna wakati majukumu yatabadilika. Kwa wakati huu wewe ni kijana, labda niongelee kijana ambaye ni single. Wakati wa usingo ni wakati wa kumtumikia Mungu. Wakati ukiwa single ni wakati wako wa kumtumikia Mungu. Usingo ni fursa. Kuwa single sio ugonjwa, mnaelewa dada? Kutokuolewa sio ugonjwa, kuwa hujaolewa sio ugonjwa. Ni fursa, ni kipindi, ni nyakati, ni season ambayo Mungu anataka utumike katika usingo wako. Lakini unawakuta wadada wengine amekaa amejikunja. Vipi dada? Mapito. Mapito gani? Ndoa. Kutokuolewa sio mapito, ni wakati tu, ni kipindi. Kila aliyeolewa kuna wakati alikuwa hajaolewa kama wewe, na akaja akaolewa. Kwa hiyo tumia hicho kipindi kumtumikia nani? Mungu. Ni kipindi chako cha utumishi, kwa sababu ndoa ikiingia watu wanasahau kuna uhuru pia unapotea, watu wa Mungu. Huo ndio ukweli. Hakuna ndoa unaingia na uhuru wako wote. Kimsingi, moja ya maana ya ndoa, unamuuzia uhuru mume wako, unauzia uhuru mke wako. Ndio maana unaanza kuulizwa uko wapi, au wenzangu wamuulizwaje, unafanya nini, au mimi mke wangu ndio anakaba, uko na nani, unarudi saa ngapi? Usiseme mi kichwa unaniuliza uliza nini.
Hicho kichwa kinafanya nini huko saa 6 usiku na mwili huko nyumbani? Kama kichwa kikakae nyumbani kwenye mwili wake. Usiwe unanipanda kichwani ni mwanaume, hamna. Ndoa, maana mojawapo ya ndoa ni kuuza uhuru wako. Kama uko tayari kuulizwa uko wapi, unafanya nini, unarudi saa ngapi, usioe, we bado mvulana. Kwa hiyo huwezi kubeba majukumu, na ndoa haifai wavulana. Ndoa inafaa wanaume. Wanaume sio jinsia ya kiume. Wanaume ni maturity. Kuna watu wanaingia kwenye ndoa bado wavulana, kavulana ka miaka 40 kameingia kwenye ndoa. Ana reason kama mtoto, japo ana miaka 40 na yuko kwenye ndoa. Akiulizwa tu ulikuwa wapi? Unataka unipande kichwani? Mimi ndio kichwa. Nani alikwambia kichwa ndio hivyo? Nani alikwambia kichwa ndio hivyo? Beba majukumu, jibu ulikuwa wapi mwanaume, na usijiumeume. Jieleze, nyoosha maelezo, ulikuwa wapi, unafanya nini? Biblia inasema mwanamke atamlinda mwanaume. Wewe unafikiri anakulindaje? Lazima ujue. Kuna wakati mwingine wanaume wakiachiwa sana uhuru, anakuwa huru. Kwa hiyo lazima ubanwe banwe kidogo. Sasa kabla ya wakati huo wa kubanwa, Biblia inasema wazi, mtu aliyeolewa bwana wake wa kwanza ni mume wake, sio Yesu. Bwana wake wa kwanza mume wake, alafu nani? Yesu. Ndio maandiko yanavyosema. Na aliyeoa pia anatafuta kwanza pia kumpendeza nani? Mke wake. Lakini mtu ambaye hana ndoa anatafuta kumpendeza nani? Bwana peke yake. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu kwenye ndoa za Kikristo uhakikishe huyo bwana ambaye ukiolewa utampendeza na yeye ana Bwana Yesu, ili yeye anaweza kumpendeza, ili asikulazimishe umpendeze mambo ambayo yanamchukiza nani? Bwana wako. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa wakati mwingine hata sio uzee, lakini kuna wakati majukumu yatabadilika. Kabla ya wakati huo, tumia ujana wako vizuri, mtumikie Mungu kwa nguvu zote. Leo hii unaitishwa mikesha, vijana hawaendi, hawajaolewa, hawajaoa, hawaendi mikesha. Kuna wakati itafika unatamani uende mkesha, jamaa amegoma leo uendi, na ananena na kwa lugha, hauendi. Ukienda we mkaidi. Au kambi kama hivi, kuna wamama wengine hawajaja kambi kwa sababu wamekataliwa kabisa, nakwambia, na amekataliwa na mwanaume aliyeokoka. Kuna wengine wamekuja hapa, ilibidi amelifungia ili kambi tangu mwaka unaanza, anamuomba Mungu ili aje apate kibali. Ukiwa single, si unapangilia tu, ikifika naenda zangu, unaandaa ada tu na nauli. Lakini wengi hawayaoni hayo, anafikiri akiwa single ni mnyonge, mnyonge, mnyonge. Ukiwa single ni saa ya kumtumikia Mungu. Huwa nawaambia watu, ukiwa single fanya mambo mawili: tumika sana, tafuta hela sana. Hayo mambo ya kuolewa na kuoa yatakuja. Sio binti unahangaika nani atanioa, ukisalimia tu kidogo sijui ndio huyu. Kuna mabinti ukichati nao tu kosa, anaanza kukuganda kaa ruba, anafikiri ndio wewe. Biblia inasema mke mwema anapatikana kwa nani? Mke mwema anapatikana kwa nani? Kwa hiyo kama unataka kuolewa, unatakiwa ukae kwa nani? Tuseme hapa ndio kwa Bwana, sawa? Hapa ndio kwa nani? Alafu Biblia inasema mke mwema anapatikana kwa nani? Maanake mume ambaye anataka mke atamtafuta kwa nani? Mume wa kweli anampata mke kwa nani? Kwa hiyo mahali ambapo unatakiwa kuwa wewe mdada ni kwa nani? Kwa Bwana. Maana yake uwe bize unamtumikia Mungu, uwe bize na utumishi. Lakini wadada wa leo hataki kuwa bize kwa Bwana, yuko bize kuangalia nani atamuona. Kaa kwa Bwana. Ukikaa kwa Bwana utapata mume wa kwa Bwana. Kama ukiwa bize na kumtafuta ukatoka kwa Bwana, utampata na yeye aliyekuwa bize anatafuta tafuta, sio kwa Bwana.
Wanasema kama unataka kuolewa na mwanaume ana gari, nunua gari, mkutane parking. Sasa kama wewe unapaki baiskeli mahali zinakopaki baiskeli na unataka mwenye gari, mtakutania wapi? Si uanze kutafuta gari. Kama unataka anayetoka kwa Bwana, anza kujizoeza kuwa kwa Bwana ili mkutane wapi? Wewe hutaki utumishi, unataka mwanaume mtumishi wa nini? Si uingie na wewe kwenye utumishi ili mkutane kwenye utumishi. Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha unatumia ujana wako kwa Mungu kwa ajili ya utumishi. Amen. Kwa Mungu, muda ambao Mungu hajakupa mume, hajakupa mke, tumia huo muda kwa nguvu zako zote kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hiyo inaeleweka vizuri. Kwa nini umtumikie Mungu ukiwa na nguvu? Nimesema namba 1, hautadumu kuwa kijana. Kuna wakati utafanya nini? Utazeeka. Namba 2, Mungu amekupa nguvu ili umtumikie. Kila nguvu ulionayo kama kijana ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu amekupa nguvu ili ufanye nini? Umtumikie. Kila nguvu ulionayo kama kijana ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mungu hajakupa nguvu wewe kijana kwa ajili ya kufanyia dhambi. Kijana ana nguvu za kimwili, ana nguvu za kihisia, ana nguvu za kiakili. Kutokea kwenye hizo nguvu za kimwili, nguvu za kihisia na nguvu za kiakili, Mungu anamtarajia awe na nguvu za kiroho. Kutokea kwenye hizo nguvu za kimwili, maana yake Mungu anamtarajia kutokea hapo awe na nguvu za kiroho. Anaweza kutumia nguvu zake za kimwili kwa ajili ya Mungu mpaka zizalishe nguvu za kiroho. Tokea nguvu za kihisia na nguvu za kiakili, anaweza kutumia nguvu zake za kiakili kusoma, kujifunza, kusikiliza mpaka azalishe nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Twende kwa uhalisia. Vijana wamemshinda mwovu. Haya mambo aliyokuwa anayasema mtumishi wa Mungu yanasumbua nani? Wazee? Vijana. Sasa ni nini kinasema ukweli? Ni sisi au ni neno la Mungu? Neno la Mungu linasema tunazo nguvu. Maanake kama wewe ni kijana na hauna nguvu za rohoni, kuna namna unautumia vibaya ujana wako. Kijana anayetumia vizuri ujana wake kwa mambo ambayo yameelezwa, kujilinda, maisha matakatifu, neno la Mungu na vitu vya aina hiyo, huyu kijana atakuwa na nguvu nyingi sana za rohoni. Kwa sababu Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana asifiwe sana. Na eneo mojawapo linalosababisha vijana wengi wawe dhaifu, angalia mstari unaofuata. Hiyo ni Yohana wa kwanza 2:14 na 15. Nimewaandikia ninyi vijana, anaanzia na kina baba afu mbele anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Alafu anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kinachonyonya nguvu za vijana, cha kwanza ni kupungukiwa neno la Mungu. Anasema na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Vijana wengi hawana neno ndani yao. Hawana neno ndani yao. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinapungua ndani yao. Lakini pia ni hiki kinachofuata, msipende dunia. Vijana wengi wanapenda dunia. Na anaposema dunia anaongelea mifumo mbalimbali, namna ya dunia. Kwenye Warumi ameelezea vizuri, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sitafuatishe namna ambavyo dunia inaendesha mambo yao.
Kwa vijana wengi wameshikwa kwenye namna ambavyo dunia inaendesha mambo yao, namna ambavyo dunia inaendesha masuala ya mahusiano, namna ambavyo dunia inaendesha masuala ya uchumba, namna ambavyo dunia inaendesha mawasiliano ndio imewakamata. Kwa hiyo nini kinatokea? Nguvu zinanyonywa. Lakini ukilinda hayo maeneo, nguvu zitakuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakikisha unamtumikia Mungu wakati una nguvu, kwa sababu kuna siku, kuna wakati nguvu zitaisha. Bwana asifiwe sana. Unapoamua kumtumikia Mungu katika ujana wako, zingatia yafuatayo. Unapoamua kumtumikia Mungu katika ujana wako, zingatia yafuatayo. Haya tunayojifunza ndio utumishi, watu wa Mungu. Utumishi sio kujua kuhubiri. Kwa hata utasikia nakwambia andaa notes zako hivi, nenda Bible school ndio watakwambia hiyo mambo ya theolojia. Ukishajipanga na Mungu kwenye haya maeneo, haya mambo ya kuandaa notes, mambo ya nini, kwanza nguvu ikiwepo, hata kama huna notes utatembea tuna nguvu. Kinachohitajika ni utumishi wa kweli wa mtu. Mungu akishaona una utumishi wa kweli ndani yako, vingine vyote Mungu atakujazia. Utumishi sio kujua kuimba, sio kujua kuimba, sio kujua kuhubiri, sio kujua kufundisha. Hiyo ni sehemu ndogo sana ya utumishi. Utumishi ni mtumishi mwenyewe kwanza. Utumishi sio kipawa, utumishi ni mtumishi. Na Mungu akimkataa mtumishi, hata kile kipawa chake kitakataliwa. Unajua shida ya Kaini, Mungu alimkataa yeye kwanza. Alimkataa yeye na sadaka ikakataliwa. Abili, sio kwamba Mungu alikubali sadaka yake. Mungu alimkubali Abili, akaikubali na sadaka yake. Mungu anapaswa kukukubali kwanza wewe, akubali na utumishi wako. Kama wewe mtumishi, Mungu akikukataa, hata utumishi wako hauna maana. Ndio maana kuna watu wanaambiwa, wanasema tulitoa pepo kwa jina lako, kwa jina lako tulifanya miujiza mwingi. Wanasema mimi siwajui, sijawahi kuwakubali kwa namna mlivyokuwa mnaishi. Kwa hii ndio utumishi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoamua kumtumikia Mungu katika ujana wako, zingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, usiruhusu mtu kukudharau. Usiruhusu mtu kukudharau. Ni rahisi sana mtumishi kijana kudharauliwa asipokuwa makini. Na ukiona mtu anakudharau kwa sababu ya wewe ni mtumishi kijana, kabla ya kumlaumu anayekudharau, zingatia vitu viwili. Cheki thamani yako. Hakuna mtu anayedharau kitu cha thamani. Hakuna mtu anadharau kitu cha thamani. Ukiona mtu anadharau kitu cha thamani, ni either hajui thamani ya kile kitu au kile kitu hakijadhihirisha thamani yake. Lakini kwa vyovyote vile, mtu akiona thamani ya mtu huwa hajali hata umri wake kwanza. Kwa kuna thamani ukiidhihirisha, mtu hatajali kwanza wewe ni kijana. Ukiona mtu anakudharau kwa sababu wewe tu ni kijana, mtumishi kijana, sio kwa sababu hasa ya ujana, ni kwa sababu kuna aina ya maisha ulioishi haijadhihirisha thamani ya kile ulichokibeba. Kwa sababu dharau ni matokeo ya thamani isiyokuwepo au thamani iliyojificha ambayo haijaonekana. Ikionekana haiwezi kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapotumika ukiwa kijana, hakikisha unakuza thamani yako kwa kiwango ambacho hakuna mtu atakudharau. Na ukweli ni kwamba watu wana nafasi ya kusema juu ya maisha yetu na utumishi wetu. Watu wanayo nafasi ya kusema. Hauwezi kuwafunga mdomo, watasema tu. Kwa hiyo njia sahihi ni kuwa sahihi, itasaidia wanaposema waseme kilicho sahihi. Si unajua hata Yesu alisema watu wanasema ya kuwa mimi ni nani? Yesu huyo. Alafu angalia walichojibu. Wakasema kuna wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wewe ni Elia, wewe sijui ni nani.
Wa mbali. Akauliza, na nyinyi wa karibu mnasema ya kuwa mimi ni nani? Anasema wewe ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Wale wa mbali hawakupatia, si ndio? Lakini hamna aliyesema wewe ni Baraba. Kuna ambaye alisema wewe ni Baraba, jambazi? Hawakupatia, ila wote walikuwa na uelekeo. Sasa wewe watu kila wasiwasi, wewe mzinzi, kwa nini wanasema wewe tu? Anasema anayenijua ni Mungu tu. Hakuna ambaye alisema Yesu nje ya uelekeo. Elia ni kama uelekeo ule ule, hawakupatia, lakini walisema uelekeo. Sasa wewe unaitwa tu mzinzi, kwa nini wewe? Na Biblia inasema uasherati usitajwe. Kimsingi linapokuja swala la utumishi, uhitaji kufanya uasherati, ni ile kutajwa tu, kutajwa. Yaani wakitaja aise, inaonekana yule mtumishi ni kama vile ana tabia za kiuasherati. Yaani sipaswi kuuliza mara mbili, natakiwa niende nikamlilie Mungu kwa toba. Yaani watu wakahisi zile nyendo za huyo mtumishi na yule dada, hata kama hakuna chochote kimewahi kufanyika, mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye ninapaswa kuwa makini na utumishi wangu, natakiwa niende nikamwombe Mungu toba, kwa sababu Biblia inasema uasherati usitajwe kwenu kamwe. Unajua maana ya kamwe? Bwana asifiwe sana. Inaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo usiruhusu watu wakakudharau, na watu wanayo nafasi ya kusema kuhusiana na ujana wako. Kwa hiyo usipuuze kila wanachosema. Cheki vizuri, wamesema kutokea kwenye ground ipi? Wamesema kutokea kwenye nini? Wanawaonaje na huyo binti? Kwa sababu zinaa sio kitu kinafanyika wazi, lakini mazingira ya zinaa huwa yanaonekana. Hata wale waangalia tamthilia unasema hawaonyeshi zinaa, lakini kuna namna wakiingia mdada na mkaka chumbani wakafunga, alafu wasiwaonyeshe, we tayari kichwani mwako umeshatengeneza picha kinachokiendelea. Uongo kweli? Kwa sababu hawezi kuonyesha, ila wanajua tukifanya hili tukio basi hiyo picha imezama. Na utaitafakari kama alivyokuwa anasema Bishop. Utaimeditate. Unafanya meditation ya picha uliyoiona kwenye tamthilia. Na usije ukafikiri sisi tukiwa tunasimama hapa tunalopoka lopoka. Yaani kuna vingine ndio mtu yuko wa aina hiyo hiyo. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wana nafasi ya kuzungumzia ujana wako, ya kuzungumzia ubinti wako. Kwa hiyo usipuuze kile wanachokisema hao watu. Biblia inasema hivi kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Anasema Timotheo wa kwanza 4:12, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Sasa ukiangalia ili andiko kuna pande mbili. Kuna huyu hapa Timotheo na kuna watu ambao wanaweza kumdharau. Sawa? Paulo hawaonyi wale wanaodharau, anamuonya Timotheo. Anamwambia mtu yoyote asikudharau. Kwa maana yake anamwambia Timotheo, kuna kitu unaweza kufanya watu wasikudharau. Hata kama hutawatangazia, msinidharau mimi ni mtumishi wa Mungu, msinidharau mimi ni mtumishi wa Mungu. Naweza nisiseme hivyo, lakini kuna kitu ninaweza kufanya watu wakanidharau, hata nikijitangaza msinidharau mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi gani huyu? Lakini kuna kitu naweza kufanya bila kuambia watu wasinidharau na hawatanidharau. Na ndicho Paulo anamwambia Timotheo, ishu ya kudharauliwa iko mikononi mwako, sio mikononi mwa yule anayedharau. Ishu ya kudharauliwa kama kijana mtumishi iko mikononi mwako, sio mikononi mwa watu wanaodharau. Anasema mtu awaye yote asikudharau, asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo. Anaanza kumwelezea namna ya kutunza watu wasimdharau. Namba moja, awe kielelezo. Kuwa kielelezo ni kuwa mfano, yaani uwe na maisha ambayo ni mfano kwa watu. Yaani watu wakiona wanasema natamani ningekuwa kama yule.
Hicho ndio kielelezo. Na sio tu maisha ya wazi, hadi maisha ya sirini. Yaani jaribu kujitafakari yale mambo unayofanyaga sirini. Watu wakiona wanasema natamani ningekuwa kama yule. Tuseme yale ya sirini yakawekwa peupe kwa kila mtu. Alafu yale ya sirini yatawavuta watu kuwa kama wewe. Kama hayatawavuta kuwa kama wewe, wewe sio kielelezo. Na kanuni itabaki pale pale, utadharauliwa hata kama hawajui. Hivi unajua kuna namna mtu anaweza akawa anaishi maisha sirini, yaani ukimuona umemshusha thamani na hujajua anafanyaga nini sirini. Kuna namna tu moyo wako, mioyo sensitive huwa inajua watu sahihi, sio kwa sababu ya vinavyoonekana wazi, hata vinavyofanyika sirini. Bwana asifiwe sana. Anasema uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi. Manake tunachoongea kinaweza kikasababisha tukadharauliwa au tukaheshimiwa. Wewe unaongeaga nini? Unasemaga nini? Unaongeaga nini na mabinti wewe? Unachatigi nini? Hayo yote ni maongezi, usemi wa maandishi. Wewe unachati nini na vijana na mabinti? Na unajiita mwinjilisti. Lakini ukiwa peke yako na kabinti unachati ujinga. Alafu ukidharauliwa unasema wanadharau mwinjilisti. Mwinjilisti gani anachati hizo chatting? Hamna mwinjilisti hapo. Nafikiri mwinjilisti ni sauti kubwa. Huo ndio uinjilisti. Huo sio uinjilisti. Hiyo ni makelele tu. Hata walevi wanaweza kuyapiga. Uinjilisti kwanza ni maisha yako wewe. Maisha yenye kielelezo katika usemi na mwenendo. Mwenendo ni tabia. Namna unavyozungumza inaweza ikaamua udharauliwe au usidharauliwe. Mwenendo ni tabia, upendo, imani na usafi. Upendo, namna unavyoishi na watu, unaonyesha upendo kiasi gani kwa watu. Una imani kiasi gani, au kila siku wewe ni mtu wa malalamiko na manunguniko, unajidharaulisha. Kila siku wewe ni mtu wa malalamiko na manunguniko. Mwingine kila akipata nafasi ya kushuhudia anaanza kulia, nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Dada huyo mara ya kwanza amepata nafasi ya kushuhudia, malalamiko malalamiko, yaani nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nitakata nimwache Yesu. Alafu lakini namshukuru Mungu amenisaidia. Baada tena ya miezi miwili tena, yani mapito. Hapo kulikuwa na kaka anahesabu naye, anapiga hesabu. Anasema hii ngoma hii. Unajidharaulisha. Dhihirisha imani yako. Usiwe mlegevu kwenye changamoto. Kinachopandisha thamani ni imani, sio unyonge unyonge na kukatakata tamaa. Hiyo lugha ninajisikia kukata tamaa, hiyo lugha haikuongezei thamani, inakushusha thamani. Thamani inaongezwa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mwingine kutokuwa tu na imani kunamfanya nini? Kunamfanya adharauliwe. Lakini mwingine anasema usafi. Sema usafi. Alafu kuna wengine anafikiri usafi wa kiroho. Huu ni usafi wa mwili umeongelewa hapa. Mimi ni mtafiti. Yaani nilianza kufuatilia hii usafi ni usafi upi? Nikagundua ni usafi kabisa, usafi kuoga kama alivyosema. Unakuta mdada akifanya hivi kijasho. Mdada huyo kijasho. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ananielezea kuna kijana kanisani akamfuata, akamwambia, akampigia simu akamwambia, Bishop, mimi nahisi nina roho ya kukataliwa. Akamwambia, una roho ya kukataliwa? Kwa nini? Akasema nimemfuata binti wa kwanza kumchumbia amenikataa, wa pili amenikataa, wa tatu amenikataa, mpaka saba, binti saba wote wamenikataa. Kwa hiyo Bishop, nahitaji msaada wa deliverance, nina roho ya kukataliwa. Bishop akamwambia njoo ofisini. Anasema alipoingia tu ofisini akajua roho ya kukataliwa inapokaa. Kumbe roho ya kukataliwa inakaa makwapani na mdomoni. Yaani anasema hali ya hewa ya ofisi ilibadilika. Kuna mengine hata hamna cha roho ya kukataliwa, ni uchafu. Mtumishi mchafu anahubiri vizuri lakini ananuka mdomo. Kwa Akiwa anasogelea watu unaona shama sio nguvu ya Mungu inamsukuma, anaona kinywa, harufu shombo. Mnaniangalia mwage, mnajitesti, kila mmoja fanya hivi, alafu jipumulia, inarudi puani, unaisikiaje? Kama unasikia kaharufu, ujue unamtesa jirani yako, kwa sababu jirani anasikia mara 10 zaidi. Haya, twende hapa watumishi, weka kabisa pua, unaweza ukapiga chafya mwenyewe. Usiwe mtumishi mchafu. Mtumishi unanuka mdomo, mtumishi unanuka jasho. Wanaume tupo, tuvue viatu hapa, tubaki na socks. Mwinjilisti ana upako lakini ananuka viatu, ng'onda wanaita ng'onda. Kwa lazima uwe msafi, kwa sababu uchafu utakuaibisha. Kuna siku utakuaibisha. Yaani umekuja ili kwenye hili kongamano ili uepukane na aibu iliyo mbele, mtu wa Mungu. Anza kufua soksi. Kuna nyumba utakaribishwa, hamna anaingia na viatu. Kwanza kufua soksi zako mapema, usiwe mchafu. Bwana asifiwe sana. Na uwe na tabia ya kujicheki. Ukiona unanuka jasho, tafuta namna, tafuta kitu weka huku, perfume nini. Kama perfume imekosekana, limao. Nakwambia ukweli, limao. Kwani unafikiri zamani kulikuwa na perfume? We nenda bafuni na kipande chako cha limao na ndimu kisirisiri. Ukimaliza kuoga jisigine jisigine, alafu uone kama jasho litakaa. Alikai. Alikai kabisa. Bwana asifiwe sana. Na kama uko kwenye mazingira huwezi kujisafisha, basi angalau tembea kistaarabu, tembea umebana mikono. Unanuka jasho alafu ndio unatembea hivi, mtumishi. Unaaibisha utumishi. Watumishi sio wachafu. Umewahi kuombewa na mhubiri ananuka mdomo? Yaani unasema natamani aondoke. Usiwe wewe. Amua kuwa. Unajua kwenye maandiko kuna vitu ambavyo tunaona ni vya kawaida, lakini ukifuatilia Agano la Kale ndio unagundua Mungu alikuwa very serious. Makuhani walivyokuwa wanapewa maelekezo ya kwenda hekaluni, ilikuwa mpaka aoge awe msafi, lakini mpaka aina ya mavazi. Mpaka aina ya mavazi. Lakini sisi hii neema tunaitumia ovyo. Mungu anaangalia roho tu, na sisi tunaangalia nini? Tunaangalia roho. Wewe umekuja na roho hapa. Sisi tunakuangalia kuanzia gauni uliovaa, nywele, tunasikiliza na harufu, kila kitu. Ndio sisi. Mungu roho, sisi mpaka nguo yako. Kwa vaa, kwa sababu unakutana na sisi kabla ya kukutana na huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mimi naeleweka vizuri. Kuhakikisha unaishi maisha yatakayoipandisha thamani yako. Na unajua hatulingani thamani, na hiyo ni kimaandiko. Biblia inasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, nami nitatoa watu. Hivi vitu ambavyo ninavyoongea kuhusiana na thamani, hivi vitu ndio vinafanyaga watu watuepuke au wawe karibu na sisi. Hivi ndio vinafanya watu wamwepuke au wawe karibu na yeye. Sababu Biblia inasema Mungu akikuona una thamani, mwenye kuheshimiwa na uliyependwa, Mungu atakupa watu. Maana yake ukiwa una pungufu, una thamani iliyopungua. Sijasema utu, utu wote tunalingana, thamani hatulingani kwa taarifa. Hatufanani thamani. Ndio maana kuna mahali ulienda au nilienda, nikawa nimekaa zangu kiti fulani, akaja mtu fulani akasema, "Samahani mtumishi, unaweza ukahamia kwa pale." Wala uhitaji kukasirika, kajiongeze tu, itafika mahali na wewe ukienda mahali wanamwambia mwingine, "Samahani mtumishi." Kwa sababu hatulingani thamani. Maandiko yanasema hivi kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari, Katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha, bali vya miti na vya udongo. Vingine vina heshima au vina thamani, vingine havina heshima. Kwa hiyo nafikiri hapa Yesu alikuwa anaongelea pale nyumbani kwetu, alikuwa anaongelea hapa hivi, katika nyumba havimo vyombo vinavyolingana thamani, vingine vina heshima, vingine heshima ya dhahabu ni tofauti na heshima ya fedha, madini fedha ni tofauti na heshima ya mti, ni tofauti ya heshima ya udongo, ni tofauti. Na kuna kikombe nyumbani unaweza ukachukua tu wakati unajipima uwezo wako wa kulenga, unakirusha ta, unajua hata kidondoka kipasuki, lakini kuna kingine utakipeleka kwa heshima ta, kwa sababu unajua hiki kina thamani zaidi. Biblia inasema katika nyumba ya Mungu hatufanani thamani. Kuna vingine vina heshima, kuna vingine ni dhahabu, kuna wengine ni dhahabu, kuna wengine ni fedha, kuna wengine ni miti, kuna wengine ni udongo. Muulize jirani yako, wewe ni nini? Dhahabu. Subiri, si ndio tuseme. Sasa mi napenda ili andiko kwenye mstari wa 21. Anasema basi ikiwa mtu amejitenga, ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu hatulingani thamani. Kuna dhahabu na kuna udongo. Lakini uzuri ni kwamba hata udongo unaweza kuwa dhahabu, ila pia hata dhahabu inaweza kuwa udongo. Kanuni iko tu hapa. Heshima sio kitu fixed. Thamani sio kitu ambacho hakibadiliki, ni kitu ambacho kinaweza kubadilika kwa aina ya maisha unayoishi. Kwa hiyo anasema hata udongo ukiamua kujitenga, kujitakasa na kujitenga na uovu, utaanza kuwa chombo kinachopata heshima. Hapo anasema kimetengenezwa kwa kila kazi njema. Kwa Mungu hatengenezi yeye mwenyewe peke yake, anatengeneza chombo pamoja na chombo mwenyewe. Kwa chombo anaamua kujitenga kwa ajili ya Mungu na kujitakasa na kuacha aina fulani ya maisha, alafu Mungu anamtengeneza kutoka udongo kuwa dhahabu. Bwana asifiwe sana. Alafu mstari unaofuata anasema lakini zikimbieni tamaa za ujanani. Huko ndio kujitenga kwenyewe, mkafuate haki na imani na upendo na amani na moyo safi, na mambo mengine hapo yametajwa hapo chini. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoamua kumtumikia Mungu ukiwa kijana, zingatia yafuatayo. Namba moja, nimesema usiruhusu mtu kukudharau. Usiruhusu mtu kukudharau. Ishi maisha ambayo hayatapelekea dharau. Mstari wa 24 kwenye ile andiko ambayo tulikuwa tunaendelea kusoma, anasema tena haimpasi mtumishi wa Mungu kuwa mgomvi. Mtumwa wa Mungu haipasi kuwa mgomvi. Lakini kuna watumishi wagomvi, yaani wanapenda shari. Ukianzisha anaibeba wiki nzima. Haimpasi mtumishi wa Mungu kuwa mgomvi. Kama kila mtu wewe unagombana naye, wewe huwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Yaani unakuta mtu yuko hapa asemeshani na yule, sisemeshani naye, na yule alinikwazaga yule, mimi siongei naye, wewe ndio una matatizo. Mtumishi wa Mungu hapaswi kuwa mgomvi. Alafu anasema bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Amen. Jambo la pili, zingatia yafuatayo unapomtumikia Mungu ukiwa kijana. Nimesema namba moja, usiruhusu mtu kudharau. Namba mbili, shinda tamaa kubwa tatu za ujana. Shinda tamaa kubwa tatu za ujana. Na tamaa ya kwanza ni tamaa ya chakula. Tamaa ya kwanza ni tamaa ya chakula. Najua kuna watu walikuwa wanafikiria tamaa ya zinaa, lakini tamaa ya kwanza ni tamaa ya kula. Hii ni tamaa kubwa kuliko tamaa ya uzinzi.
Kwa sababu ukishashiba ndio unatamani uzinzi. Ukiwa na njaa huwezi kutamani. Wangapi wamewahi kufunga ndefu? Umewahi kufunga siku tatu kavu? Tatu kavu. Umewahi kufunga? Nyosha mkono. Vipi ile siku ya pili jioni ile? Ha? Unatamani chochote? Unaona? Unaweza ukafungua simu unaangalia pornography siku ya pili jioni. Kwa shida ni shiba. Ukishashiba unabeua ndio unaanza niangalie nini, niangalie nini, unachukua simu. Unaanza kuangalia ujinga ujinga. Saa ya njaa uangalie ujinga, unawaza tumbo tu, unawaza kula. Kwa tamaa ya kwanza ambayo kijana anapaswa kuishinda ni tamaa ya nini? Tamaa ya kula. Tamaa ya kula. Tamaa ya kula. Kilichoangusha Adamu na Eva ni zinaa. Chakula kwanza. Chakula kwanza. Unafikiri shetani amebadilisha mbinu? Shetani anajua afanye nini na mlo ili uamshe tamaa zingine. Shetani anajua. Shetani anajua vizuri. Angalia kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani. Unajua shetani alikuwa anatafuta kuamsha appetite ya kula kwa namna isiyo sahihi. Kwa sababu amegundua hili tunda wamezuiliwa wasile. Kwa hiyo na ndani walivyo na utulivu hawawezi kula. Kwa mazungumzo aliyokuwa anayafanya ni kuamsha tamaa ya kile ambacho Mungu hataki wafanye, chakula. Kwa akamwambia nyoka, akamwambia mwanamke, lakini baadaye unaona anasema mwanamke alipoona, mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, yani afu wapendeza kwa macho, watamanika kwa maarifa. Kwa maana yake shetani alichokuwa anataka ni kuactivate tamaa ya mtu ya kula, na anajua akila tu, akitamani tu kula kilichotakiwa kuliwa au muda asiotakiwa kula, kuna kitu kitaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake kuna kula kwa namna sahihi na kuna kula kwa namna isiyo sahihi. Kuna kula kwa namna sahihi na kuna kula kwa namna isiyo sahihi. Nikielezea utanielewa vizuri. Mwangalie Yakobo na Esau. Kilichomfanya Esau apoteze nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza ni nini? Chakula. Alafu rudi kwenye Waebrania, angalia ile tamaa inavyofananishwa. Anasema Waebrania, nafikiri ni sura ya 12, anasema asiwepo mwasherati kati yenu kama nani? Esau, aliyeuza urithi wake kwa mlo mmoja. Bwana asifiwe sana. Unaona namna ambavyo ana connect tamaa ya kula na tamaa ya uasherati. Kwa Esau alishindwa kucontrol tamaa yake ya kula, ilimpelekea kuitwa nani? Mwasherati. Utanielewa tu vizuri hapo mbele. Angalia namna ambavyo chakula pia kilitwist mind ya, kiligeuza mind ya Isaka. Isaka aliposhiba akasahau mtoto wake. Lile jambo sio la kawaida, japo tunamsemaga Yakobo, lakini kweli kweli unamsahau mwanao kisa shibe, tamaa ya kula. Kwa sababu Isaka alilewa shibe mpaka anaenda Yakobo, yeye anajua ndio Esau. Alafu angalia Yesu anajaribiwa na nini? Yesu alijaribiwa na nini? Chakula. Kwenye Mathayo sura ya 4 mstari wa 2 Biblia inasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Adamu wa kwanza alijaribiwa na nini? Adamu wa pili anajaribiwa na nini? Hivi unajua hii ilikuwa ni nafasi ile ile ya Yesu anajaribiwa kama vile Adamu na Eva walivyokuwa wanajaribiwa kula tunda.
Yesu angekubali kutengeneza mawe kuwa mkate akala, angepoteza kile ambacho Adamu pia alikipoteza. Angepoteza nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukifuatilia maandiko unaona Mungu vitu ambavyo ni threat kwake, yani vinavyo ni tishio, na ninaposema tishio kwamba sio kwamba vinamtisha, ambavyo vinaweza kumtoa mwanadamu kwa Mungu. Kitu cha kwanza ni pesa, mali. Kitu cha pili ni chakula, tumbo. Ndio maana kwenye maandiko unaona Biblia inasema hamwezi kutumikia mabwana wawili, mtapenda huyu mtachukia huyu. Alafu anasema huyo bwana wa pili wa mtumishi wa Mungu ni nani? Ni mali. Kwa mali ni hatari kwa mtumishi wa Mungu, lakini kingine ambacho ni hatari kwa mtumishi wa Mungu ni tumbo. Ndio maana kwenye maandiko anasema wakati anaelezea aina fulani ya watumishi kwenye Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19, aina fulani ya watumishi wa kuepuka, anasema Mungu wao ni tumbo. Maana kila wanachofanya ni kwa ajili ya nini? Ya tumbo. Bwana asifiwe sana. Twende kwa nabii kijana na yule nabii mzee. Kilichomponza nabii kijana ni nini? Chakula. Alikula kwa namna isiyo sahihi na akaponzwa. Mungu alikuwa amemwambia kafanya utumishi, linda ulaji wako. Akaenda akafanya utumishi, akapuuza ulaji wake. Nini kikatokea? Akauawa. Kilichomuua ni rahisi kabisa, ni kula kwa namna isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Kula sio dhambi, lakini Mungu akikutaka usile, ukila kuna kitu cha kiutumishi unakipoteza. Nakwambia ukweli, kuna kitu cha kiutumishi unakipoteza. Na kwa upande wa pili maana yake ni hii: kuna shauku fulani ya utumishi ikiwa ndani ya mtu huwa inaanza kuminya appetite yake. Kuna shauku ya utumishi ikiwa ndani ya mtu huwa inaanza kuminya appetite. Moja ya thermometer ya kiroho, kipimo cha kiroho cha mtu ni mlo, ulaji wake. Vitu vitatu vinapima hali ya kiroho ya mtu. Kitu cha kwanza, cheki appetite yako. Unapenda kula kwa kiwango gani? Kiasi ambacho uko tayari kuacha maelekezo ya Mungu ya mifungo. Kama hauwezi kucontrol appetite, una shida ya kiroho. Nakwambia ukweli. Wakati kiroho chako kiko juu sana, utagundua appetite yako inapungua, ulaji wako unapungua. Unakuwa ni rahisi kufunga kuliko kula kula ovyo. Wakati kiroho chako kimeshuka sana, njaa inakuaga nyingi sana. Siku ukifunga hadi maji unasikia yananukia nukia. Au miogo usiyopenda ndio inakuwa favorite food siku ya mfungo. Lakini pia cheki hali yako ya maombi itapungua wakati kiroho chako kimeshuka. Lakini pia cheki hali yako ya usingizi itaongezeka wakati kiroho kimeshuka. Ni hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Utumishi una tabia ya kuminya appetite. Watumishi wa Mungu tutakuwa tunaelewa wakati wito ndio unakuja kwa kasi, utagundua ulikuwa una mifungo mingi kuliko kula. Wote tu, hata mimi nilikuwa kama baba wakati naingia kwenye utumishi. Sasa kwani huu mwili umetokea wapi? Usije ukafikiri kwa ajili ya hewa, kwa ajili ya kula. Unajua neno la Mungu ni upanga, linapiga tu wote. Kuna kingine unasema sema na hii lako mtumishi, wewe mwenyewe unawalisema. Huo ndio ukweli. Wakati wa wito kuna namna hadi chakula kinakuwa una appetite ya kula, unataka tu mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo tena. Haya. Ukisoma Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari wa 34, anasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, chakula changu ndicho hiki, Mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi. Yesu, ile hali ya utumishi ilikuwa imemkamata kiasi ambacho ilikuwa inazidi appetite yake ya kula. Ukiangalia hapa ni pale ambapo amemwambia Rabi ule, akasema mimi nimeshakula na chakula msichokijua nyie. Wakaanza kuulizana, kwani kuna mtu amemletea chakula? Baadaye ndio akamwambia chakula changu ndicho hiki, nifanye kazi ya Mungu. Kuna namna utumishi ukikukamata, appetite inaanza kupungua. Kwa nini? Kwa sababu moja ya namna ambavyo shetani anaweza kushika maisha ya mtumishi ni kwa kumfanya huyu mtumishi asiwe na nidhamu ya kula. Asiwe na nidhamu ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kijana mtumishi, jenga nidhamu kwenye chakula. Usile kwa sababu chakula kimetokea, kula kwa sababu wewe ndio umeamua kula. Kuna watu wanakula kwa sababu chakula kimetokea. Yaani kikitokea atakula, kikitokea tena atakula, kikitokea tena atakula. Anapanga mfungo, kikitokea anabadilisha. Anapanga mfungo, akipika aina fulani ya chakula anagaili mfungo. Huyu mtu ameshikwa na tamaa ya kula, na kuna mahali hatavuka. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usile kwa sababu chakula kimetokea, kula kwa sababu wewe ndio unaamua kula, kwamba sasa ninakula na sasa hivi sili. Walete chipsi sili, walete kuku sili, nimeamua sili, ninafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe ndio uamue, wewe ndio uamue. Chakula kisikuamulie, mtumishi wa Mungu. Ukiwa mla ovyo, kuna tamaa nyingine zitakushinda. Ukiwa mla ovyo, kuna tamaa nyingine zitakushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa najua bado kuna watu hawajaelewa vizuri. Kwa nini kula? Kwa nini kula na utumishi? Kwa nini kula na utumishi? Ukiacha hiyo mifano niliyoisema. Kwa nini kula? Kwa sababu kula ndio tamaa yenye nguvu kuliko tamaa zote. Kwa sababu ndio tamaa inayoweza kuua mtu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mtu ana tamaa ya zinaa, akajizuia asifanye zinaa mwaka mzima, atakufa? Atakufa? Okay. Jaribu kukaa bila kula mwaka mzima, nini kitatokea? Kwa tamaa ya kula na tamaa ya zinaa, ipi ina nguvu? Kwa sababu ya kula inaweza kukuua. Ya kula inaweza kukuua. Kwa kula ndio tamaa yenye nguvu kuliko, kwa sababu inaweza kuua. Lakini kwa nini kula kwa mtumishi wa Mungu? Hii ndio tofauti ya viumbe wa rohoni na viumbe wa mwilini. Tofauti mojawapo kubwa ya kiumbe wa rohoni na kiumbe wa mwilini iko kwenye nini? Kwenye kula. Kiumbe wa rohoni ategemei chakula ili aishi. Kiumbe wa mwilini anategemea chakula ili aendelee kuishi. Sasa sisi ni viumbe wa rohoni ambao tunaishi mwilini. Kwa sisi tuna pande zote mbili. Pepo walihitaji wali maharage ili liishi, au chips kuku ili liishi. Lakini mimi na wewe ili tuendelee kuishi tunahitaji nini? Chakula. Namna ambayo kina balance chakula. Lakini tukumbuke ya kwamba sisi sio viumbe wa mwilini peke yake, sisi ni viumbe wa rohoni, lakini pia tunaishi mwilini. Kwa mimi na wewe tuna pande mbili, upande wa rohoni na upande wa mwilini. Upande wa rohoni unadhihirika zaidi wakati ambapo hauli. Bwana asifiwe sana. Moja ya kitu kinamfanya Mungu kuwa na nguvu, Mungu kuwa Mungu, ni kutokula. Kuna sifa ambazo ni za Mungu ambazo mwanadamu yote akianza kuzipractice ataanza kupata nguvu alizonazo Mungu. Sifa mojawapo ya Mungu, Mungu hali.
Kwa hiyo ukianza kupunguza ulaji utakuwa unaongeza uungu. Sifa moja nyingine ya Mungu ni Mungu ni mtakatifu sana. Ukianza kupractice utakatifu sana utakuwa unaongeza udhihirisho wa uungu ndani yako. Sifa nyingine ya Mungu, Mungu asinzii. Halali wala asinzii. Ukianza kutuendekeza usingizi ukiwa unafanya vitu sahihi, utakuwa unaongeza uungu ndani yako. Ninaeleweka watu wa Mungu? Sasa sisi ni viumbe wa mwilini, wa rohoni, tunaishi mwilini. Kwa hiyo wakati ninakula, chakula kinafanya nini? Kinanipa nguvu za mwilini, si ndio? Kwa hiyo nikiwa naendelea kula, maana yake naendelea kuwa na nguvu wapi? Mwilini. Lakini ule upande wa rohoni nitaendelea kupoteza nguvu, nitaendelea kuwa na nguvu mwilini, mwilini, mwilini. Lakini kiroho kuna nguvu zitaendelea kupungua, kwa sababu si practice, sifanyi kile ambacho viumbe wa rohoni huwa wanafanya, ambavyo wanafanyaga maisha yao yote. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo wakati unapoendelekeza kula tu, maana yake roho inakuwa dhaifu. Ndio maana kuna magiant, lakini usiku anabebwa na pepo, anabebwa na mchawi, anageuzwa. Bonge limelala kitandani, limelala uelekeo huu, linajikuta limelala uelekeo huu. Bonge limelala kitandani, bonge halibebeki, lakini limebebwa na mchawi, linajikuta limelala sebleni. Kwa sababu gani? Bonge nje, ndani amekonda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoendelea kula na kula na kuendekeza kula, muda nao umeisha. Na kuendekeza kula, maana yake unaongeza nguvu zako za mwilini. Unapoanza kujifunza mifungo, maana yake unaanza kupractice, kufanya vile ambavyo viumbe wa rohoni huwa wanafanya. Kwa maana yake unaanza kuwa na nguvu zaidi rohoni. Hivi unajua hata wachawi wanafunga. Hata wachawi wanafunga. Sasa huyu mchawi anayefunga, kuna mchawi mmoja niliona anashuhudia, alikuwa ameokoka. Anasema alikuwa anafunga siku 360. Siku 360 mfungo. Anakuta mlokole anakula siku 360 na robo. Yaani anamshughulikia vizuri kabisa. Alisema mtumishi wa Mungu juzi, usivilee vidonda vya tumbo, Mungu akuponye na ung'ang'anie kupona, uanze nini? Mifungo. Tunashinda tamaa hii ya chakula kwa mifungo. Kwa kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, lazima ushinde tamaa ya kula. Lazima uishinde. Jaribu kufikiri Adamu na Eva wangekuwa wako kwenye mfungo wa siku 21. Alafu shetani anakuja kuwajaribu. Si tungekuwa tumesave wote. Ambia shetani tumekuelewa, lakini tumefunga. Hatuwezi kula hilo tunda. Kwa kamfungo tu kangetuokoa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kisha unajenga nidhamu yako kwenye kula. Uwe na nidhamu ya kula, uwe na siku za kutosha za kufunga. Hitaji la kwanza la mwanadamu ni nini? Hitaji la kwanza la mwanadamu ni nini? Umeona sasa? Huo ni uongo wa shetani. Wewe unahitaji kwanza chakula. Wewe unahitaji kwanza pumzi. Unahitaji kwanza nini? Ndio maana huwezi kufunga pumzi. Huwezi kufunga dakika moja pumzi, dakika 5 tunafunga mfungo wa pumzi. Nini kitatokea? Wote chali hapa. Lakini hitaji la pili la mwanadamu ni nini? Maji, sio chakula. Maji. Maji na usingizi vinakaa hapo katikati. Ndio maana hata ufunge 7 utalala tu huko katikati. Hitaji la pili la mwanadamu sio chakula pia. Na hitaji la tatu la mwanadamu sio chakula pia. Chakula ni hitaji la nne la mwanadamu. Lakini ndani ya akili zetu tunaamini ya kwamba chakula ndio hitaji la kwanza. Sio kweli. Kwa nini chakula sio hitaji la kwanza? Kwa sababu mwili una tabia ya kuhifadhi chakula. Unajua maana ya haya manyamanyama? Kuna siku nilikula zaidi ya kipimo ninachotakiwa kula, mwili ukatumia kinachohitajika, kilichobaki ukakigeuza kuwa mafuta, ukaenda ukaweka kwenye friji. Kwa hiyo ukiamini kwamba kesho sitakula, utachukua kwenye friji, utapasha ule.
Uingize mwilini. Kesho tena nikapiga kingi. Ukatumia kidogo ukahifadhi kwenye friji, ndio hayo manyamanyama hayo hayo. Na unahifadhi, unaamini kuna siku utafunga. Kwa hiyo ukifunga, na njaa nyingi ambazo huwa tunafikiri ni njaa, sio njaa. Kuna kitu inaitwa njaa tabia. Ni tabia ya kula ndio inatutesa wengi. Wengi wanashindwa kufunga kwa sababu ya tabia ya kula, sio kwa sababu wana njaa sana. Bwana asifiwe sana. Na nitaishia tu kwenye hiyo, alafu kesho tutaendelea. Ukifunga, ile njaa unayosikiaga siku ya kwanza ya mfungo, sijui saa 4, ile sio njaa, ile ni tabia ya kula. Saa 8 mchana hakuna njaa pale, ni tabia ya kula. Ile unafikia usiku masaa yakikaribia ya kufungua, ile sio njaa, ni tabia ya, yani ubongo umeshazoea huyu jamaa saa 3 haivuki huwa ametupa kitu huku tumboni. Kwa hiyo ubongo unacheki, jamaa hali, mbona hali? Ubongo unamwambia tumbo, aisee mkaza kidogo. Mfanye asikie hadi ile ya kutetemeka ile. Maana yake kuna kakitu anakusudia huyu. Ndio unasikia ile njaa kali. Baada ya muda fulani inatulia. Baadaye tena inakuja kali, ubongo unajua hii ndio saa 8 tunakulaga auli. Baadaye tena jioni njaa kali. Zote hizo sio njaa, ni ile tabia mwili wako umeshajitengenezea hiyo tabia ya kwamba utakula asubuhi, utakula mchana, utakula usiku, utakula asubuhi, ndio inakuletea hizo taarifa. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, siku ya pili ubongo unamwambia huyu ametushindisha njaa jana, tunaongeza. Ndio siku ya pili ile jioni jioni, wale ambao tumefunga kavu, unaelewa kama unakufa vile ufingo. Hakuna mtu anakufa kwa mfungo wa masaa 12, hakuna mtu anakufa kwa masaa 24, hakuna mtu anakufa kwa siku 2, hakuna mtu anakufa kwa mfungo wa siku 3. Ufi. Siku ya 3 hakuna hata mtu anakufa kwa siku 7. Aufi. Maadamu unakunywa maji, ufi. Sasa ikishafika siku ya 3 imepita, siku ya 4, wale ambao wamewahi kufunga muda mrefu watakwambia kuanzia siku ya 4 hakunaga kitu inaitwa njaa. Ikizidi sana ni siku ya 5, njaa inapotea. Maana yake tumbo linaanza kuelewa, ubongo unamwambia huyu jamaa amemaanisha. Kwa hiyo tusipokuwa makini atatuua. Tutafute njia mbadala. Njia mbadala ni ipi? Ambia, si unakumbuka huwa tunawekaga kwenye friji? Kwa hiyo tuanze kuingia kwenye friji, tuchome, tutoe hicho chakula, tupashe, tuingize mwilini. Ndio mafuta yanaanza kuchomwa. Kwa hiyo kuanzia siku ya 4 ya 5 njaa inapotea, kwa sababu mwili unaanza kutumia kile ambacho ilikuwa imehifadhi. Siku ya 6, siku ya 7, siku ya 8, siku ya 10, siku ya 15, ya 20. Inategemea sasa na mwili wa mtu ulikuwa umehifadhi kwa kiwango gani. Siku ya 20 hakuna njaa hizo siku zote. Mimi nakwambia ukweli, hamna njaa. Sasa siku ukianza kuona njaa ufungue. Hatufungii mashindano. Yaani ikishazidi siku ya 5 ya mfungo alafu ukaanza kusikia njaa, usiendelee na mfungo. Sio mashindano. Kuna wengine anasema namjibu Yesu 40. Wewe unamjibu Yesu. Hivi unajua hata Yesu hakuna mahali maandiko yanasema alienda kufunga siku 40. Yesu kwenda kufunga kwa lengo la kufunga siku 40. Yesu alienda mlimani akiongozwa na Roho, na huko alikuwa hali kitu. Ndio maandiko yanavyosema. Hapa anasema hata isipofika siku ya 40 akaona. Kilichomfanya Yesu wale ni njaa ya kweli. Kwa kama uko kwenye mfungo mrefu, wakati ambapo unaona njaa, sasa sio hii njaa feki, hizi za mwanzo ni feki, ile ya kweli, usiendelee na mfungo, kwa sababu ile ni taarifa ya kwamba tumemaliza akiba, tutaanza kula mishipa. Kinachomuaga sasa ni hiki, amefanya uzembe na njaa ya pili. Fuatilia watu waliofunga siku 40, hakuna ambaye alienda naenda 40. Fuatilia. Musa amefunga 40 nafikiri mara 2 au mara 3. Hakuna mahali unaona anasema naenda 40. Alikaa kwenye uwepo wa Mungu, ule uwepo wa Mungu ukamkamata, 40 zikaisha. Mifungo sio mashindano.
Yesu alienda kwenye uwepo wa Mungu. Kwa kama unataka uende ndefu, nenda kwa ukiwa na ufahamu huo. Bwana asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu? Lakini ukweli ni kwamba ili mtumishi wa Mungu asishikwe na dunia, ni lazima ajinidhamishe kwenye mifungo. Amen. Mirefu na mifupi. Na mimi nimeeleweka vizuri. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Nitaishia tu hapo hapo, kesho nitaendelea. Mwambie.